Ruto kumpigia kura saa hii mnaona kwamba sema Ruto ni mzuri. Mimi nashangaa na Wakenya. Mmekunywa murusiki ya Munandi, mumerogwa na Ruto. So Ruto akitoa milioni 20 anafanya zero work. Hakuna kitu Ruto anafanya. Hiyo ni kujipendekeza. Kwa sababu yeye hatoi pesa zake zote, anatoa pesa akibaki na zingine. So kama anatoa hiyo pesa ndio abarikiwe, hakuna baraka kwa Ruto. Na mimi nawaambia kwa kweli. Hakuna baraka ambayo itaweza kupata huyu mtu ambaye amekaa kwa kiti, ambaye wengine hamukumpigia kura saa hii mnaona kwamba mnaenda kusema Ruto ni mzuri. Mimi nashangaa na Wakenya. Nashangaa na Wakenya sana kwa sababu kama wewe hukupigia mtu kura, ulipigia mtu mwingine kura, uliona huyu mtu ni mbaya, ukakosa kumpigia kura. Je, sasa amekuwa mzuri? Nyinyi mnakaa kama yani mmerogwa ama mmekunywa murusiki ya Munandi, mmerogwa na Ruto. Mimi hii Kenya mahali imefika sio mahali pazuri. Na mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba Raila wakati ameamua kwenda kujiunga na Ruto, mnajua Raila amemaliza yake. Ama wengine mnaimba tu Raila Raila. Raila hiyo ni pesa retire anataka akienda kwake Bondo pole pole. Sasa hakuna vile angepata hiyo pesa kwa sababu hakuna mahali amefanyia serikali kazi. Sasa aenda ajifinyilie pale ndio akulie pale pole pole akienda nyumbani. Sasa wengine tena mnasema Raila Raila, tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Kenya mahali imefika sio mahali pazuri. Na tena mkiangalia vizuri kabisa, wakati Raila ameingia pale, ujue hata Kindiki ako na shida. Ujue Musalia Mudavadi ako na shida kwa sababu sasa Raila ndio ameenda pale kuchukua kila kitu. Kwa hiyo wenye mnaimba mjue future yenu iko wapi. Kwanza vijana wadogo, vijana ambao hamjaoa, mimi nawahurumia sana. Wewe mnasupport Ruto na hamjaoa. Na hamjaoa. Sisi afadhali tumeoa, tunaona majukumu, tunaona uzito kwa hii serikali. Na nyinyi wewe huna hata bibi haujaoa, unasema Ruto ni mzuri, ni mzuri. Ushindwe katika jina la Yesu.